Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surat Al Haqqah, na baada ya kuelezea kuhusu maana Al-Haqqa kwa aya tatu za mwanzo, Al-Haqqa, mal-Haqqa wama adraka mal-Haqqa, ni kwamba ni kiyama na majina kadha yenye kuleta maana ya kiyama, na takriban majina yote yanaelezea namna gani ya vitisho vinavyokuja katika hata haya majina ya siku ya kiyama, Alhaqa wasakha watamatu kubra walqari'a na mengineyo, ladha moto. Kwa hivyo utaona kwamba hii sura Al-Haqqah inaelezea imaniyati ya mambo ya nini, moja katika nguzo za iman, kuamini kwamba kuna kufufuliwa na kuna kiyama na kuna hisabu na kuna watakaostareheshwa peponi kwa kutii kwao na kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna watakaokwenda motoni wakajuta. Na kwa sababu sura hii imeshuka si mbali sana na toka kuanza wahi, labda miaka 5-6 hivi tokea kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni wakati ambao wakati ulikuwa bado wanaendelea katika nini, kuelezea ile akida yenyewe ya Uislamu, na lazima viwepo vitisho vingi. Sura za Maka takriban zote zinaonesha, sura za miaka 13 ya mwanzo zinaonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na yale yatakayotekelezea siku ya Kiyama na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba anatakiwa kila mmoja anyenyekee na kumtii na kumwamini Allah na kuto kumuasi. Haya katika jumla ya aya za sura za Maka fupi fupi, lakini vitisho vingi yale yatakayotokea siku ya Kiyama. Na mifano hiyo ndio tunaona hata Surat Al Haqqah pia ilivyoelezea namna gani waliokanusha uungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakamshirikisha. Ikatajwa mwanzo kadhabat Thamud wa Ad bilqari'a, Ad qaum Hud na Thamud qaum ya Saleh. Hawa walikadhibisha siku ya Kiyama, ikatumika neno alqari'a pamoja na alhaqa ya juu, alafu akaelezea namna gani walivyoangamizwa. Visa hivi wanavijua uzuri Makureshi. Kwa hivyo wanaeleza wafama Thamud fauliku bitaghiya wa ama Adun fauliku birihin sarsarin atiya, namna gani hawa walivyoangamizwa. Kwa nini kwa nini Thamudu waliangamizwa kwa balaa kubwa, nao saiha, ukelele mmoja tu, na wale upepo mkali, 7 layali wa 8 ayyam, usiku masiku 7 na michana 8, husuma mfululizo bila kusita mpaka wakafa wote wakateketea. Ndio anauliza Mwenyezi Mungu hapa, fahal tara lahum min baqiya. Hata ikiwa anauliza Quraysh na anajua Quraysh, je, unaona kwamba walibakia kitu baada kimbunga hicho na kuteketezwa hawa na hawa kwa ukelele na kwa nini na kwa upepo mkali? Taban hakuna alobakia, hakuna alobakia katika hawa. Sasa nyinyi Makureshi, je, nataka kufuata mfuati? Haya, nakupenda visa vingine bado vya kale pia. Wajaa aya hii ya ngapi? Ya 9, ya 8, ya 9. Wajaa Fir'aun wa man qablahu walmu'tafikatu bilkhati'ah fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhdhatan rabiyah inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariyah linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iyah. Naam, hapa sasa hivi nataja baada ya kutaja Thamud na kutajwa Ad, sasa hivi nataja wajaa Firaun. Wengine sasa Wale wametengwa peke yao, na sasa hivi wanataja wengine. Firaun kwanza, wajaa Firaun, na Firaun pia waman qablahu, na waliomtangulia Firaun, umma zilizopita kabla ya Firaun, kabla wakati wa Musa, mitume waliotumwa kabla Musa, na wengi wametumwa, na kuna qiraa waman qablahu wa min qibalihi, qiraa bimaana kwamba na wale waliomzunguka akina Haman wa Qarun na wengineo. Aya, qiraa hii imo na hii imo na yote maana inaleta kwa ujumla kwamba Firaun na watu waliomzunguka waziri wake na katika wakubwa wa wafuasi, yani viongozi wa Firaun, Qarun, bepari mkubwa wakati huo, bepari of that time, millionaire, billionaire, trillionaire of that time, na jeuri zake na kiburi yake akadidimizwa katika ardhi. Ikiwa ni hawa au ikiwa man qablahu, ambayo ina uzito zaidi na waliokuja kabla yake. Kwa hivyo natajwa aina tatu, moja Firaun, na natajwa watu waliokuja kabla yake, wa man qablahu min alaqwam, katika kaumu mbalimbali, warusul, na mitume iliyotumwa kabla yake maana yake. Halafu akasema walmutafikatu, na walio mutafikatu, na ile miji iliyopinduliwa. Almutafikat, maana neno mutafikat asli ya neno ni ifk. Na nini maana ifk? Ifk maana nini? Kupindua kitu, batil kuifanya haki na haki kuifanya batil. Hiyo maana yake ni ifk. Kwa hivyo unapokuja ukaona neno kama hivi mutafika, mutafika bimaana kwamba wale waliopinduliwa miji yao. Hawa wametajwa watu wawili hawa, aina mbili, Firaun na waman qablahu ukiwacha, na walmutafikat nao ni qaumu Lut, watu wa Lut na miji yao waliosema katika visa vya kale miji 12, waliosema miji mitano kwa majina ya kwanza Sadum wa Amura. Sadum na Amura hizi mbili ambao kwa kizungu wanasema Sodom and Gomorrah, maarufu kwa sababu imetajwa katika Biblia, imetajwa katika Judaism, vitabu vya Yahudi na kadhalika Waislamu, imetajwa visa vyao na kwamba wameangamizwa, vyote visa vivyo. Na sisi tunatazama namna Qur'ani ilivyotuambia kwamba watu hawa wameangamizwa kwa ajili ya jambo moja la ubovu kabisa na upotofu katika jamii, nayo hatuna rijala shahwata min duni nisa, hawa watu wa Lut, kaumu ya Lut. Kwa hivyo hata watu wakatumia neno man amila amala qaumi Lut, wameanzisha kwa mara ya mwanzo homosexuality. Na miji hii Adma na Zebulin na Zoar au Bela na Amura, Sodom, Sadum, Gomora, maarufu zaidi Sodom and Gomora. Hizi mbili Sadum wa Amura ni maarufu zaidi, lakini vinginevyo hivi wanaita Adma na Zebulin na Zoar. Hii miji hii Sadum, Amura, Aduma, kwa Kiarabu Sibim, na miji mitano ndio iliyotajwa zaidi kwa maarufu. Wengine wametaja katika riwayat, historians wametaja miji yote 12 na majina yake. Taban madhal Qur'an haijataja, sisi hatuna muhimu sana kwenda deep katika mambo haya, ila kwamba miji Qura Lut akiwa ni mtume wao zimeangamizwa zote. Jibril ameinua miji hii juu, alafu akaipindua almutafika, iliyopinduliwa juu chini, safilaha aliha safilaha, juu chini. Kwa hivyo almutafikatu jaala aliha safilaha, na neno asli ya mutafika asli yake ifk, na ifk yani kugeuza maneno kweli kuyafanya uongo au uongo kuwa ni kweli. Hii ndio maana yake ifk, kupindua maana.
Kwa hivyo na mji pia umepinduliwa. Afikahu fa'tafaka. Sasa hapa tunakuja swali ala fikra katika kisa cha Bibi Aisha kusingiziwa katika surati Nur, na Mwenyezi Mungu akateremsha baraatha, kwamba yeye hajafanya jambo lolote, katolewa katika nini, katika shaka waliokuwa nayo kwa ayat zilizoshuka katika surati Nur. Hii kisa hiki inaitwa hadithi al-ifk, hadithi ya uzushi, na ndio maana katika Qur'ani utaona sana fa anna tufakun fa anna yufakun, wanapelekwa wapi na fikra zao hiyo, wamepotea, hadithi ambazo si za kweli wanadanganywa vipi? Hiyo maana yote nini? Fa anna tufakun wal-ifk. Kwa hivyo ziko ayat, ukiwacha aya ambazo zilizotaja almutafikat kama ilivyokuja katika surati Najm, walmutafikata ahwa, almutafika na miji iliyopinduliwa. Ahwa ni yeye Allah aliyepindua, faghashaha ma ghasha, vikafunika vilivyofunika. Fabiai alai rabbika tatamara, basi lipi katika neema Mola wako mnatilia shaka, mnaifanya na shaka? Almutafikata ahwa, Allah ahwa bimaana nini? Ameipindua. Na katika aya nyingine iliyokuja katika kuelezea ni ile aya waliotaja mitume mbalimbali na walmutafika pia katajwa, sasa hivi haiji kichwani. Tayib, kwamba ni hawa kaumu Lut, na wao ndio walioanzisha kwa mara ya mwanzo. Tutaelezea kwa nini hawa wawili wametajwa pamoja, Firauna na almutafikat, kutoa baadhi ya maelezo, lakini kwamba hawa ndio walioanzisha katika mji wa Sadum, hata likaitwa jambo hili la wanaume kwa wanaume, homosexuality, haya inaitwa sodomy au sodomite. Kwa Kiarabu wanasema liwat, lakini jina baya kulimtia Lut katika jina la ubaya jambo hili, wanasema man amila amala qaumi Lut, tunakuja katika hadithi ya Mtume, man amila amal qaumi Lut, alifanya amali ya qaumi ya Lut. Lakini kutumia Lut na liwat bi maana kwamba ni asli neno unaletia doa jina la Mtume Lut alayhi salam. Lakini kwa hivyo hii homosexuality wanaita sodomy au sodomy ambayo ni neno ambalo linatumika katika legal context, maelezo ya kisheria wanatumia sodomy, crimes against nature, crimes against nature wanasema hii wanaitumia. Kwa hivyo watu wa mwanzo kukamiti hili jambo walikuwa ni kaumu Lut. Hawa wawili Mwenyezi Mungu amewataja hapa, wajaa Firaun wa man qablahu walmutafikatu. Ikiwa Firaun wa min qibalihi, watu wake, kama tulivyosema qiraa nyingine na qiraa yetu sisi an Asim yetu sisi wa man qablahu, kaumu nyinginezo kabla. Walmutafikat, watu wote ambao miji iliyopinduliwa na Mwenyezi Mungu aliyetumwa Jibril kupindua, kuing'oa yote, akaipaisha juu kabisa, akaigeuza, akaiteremsha kwa nguvu, wakadidimizwa. Faghashaha maghasha, yanakuja ikafunika iliyofunika. Imagine watu wote wamebebwa kupelekwa juu, kama sehemu za juu pengine zinapita ndege au zaidi ya ndege hizi aeroplane za juu kabisa, sijui kila kasali nyuma, Sheikh, tutakukera hapa, jazakallah khair. Kwa hivyo ukitizama namna gani walipinduliwa hawa watu, subhanallah, wameanzisha jambo ambalo linaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kosa hili kubwa against nature. Binadamu wameumbwa kwamba wanaume kwa wanawake, wao wanafanya wanaume kwa wanaume, male sexual homosexuality, na mambo ambayo kosa kubwa lenye kusababisha athari kwa ulimwengu wote. Wanasema hii wamekuwa Neno gani wanatumia hili? Ni jarima kubwa sana kwa hakika, kuharibu akhlaq za watu na tabia na kinyume na maadili na namna mwanamume alivyoumbwa kwa ajili ya kuishi pamoja na wanawake kwa njia anayopenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa kosa kubwa hili, crime hii kubwa. Na Firaun alifanya nini? Alladhi tagha wa bagha wa qatala wa daa alilahiyya au aluluhiyya, amepindukia mipaka katika dhulma na kupindukia mipaka katika kuonea na katika uovu, akaua anavyotaka, akawacha anaowacha. Jarima qatl. Akiwa mtu mmoja akiua basi fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Mtu mmoja ukiua basi kama umeua watu wote. Kwa hivyo Firaun akifanya mchezo akioa watoto wa Bani Israeli kama pendavyo. Kwa nini? Ati kwa sababu kaota kwamba atakayekuondosha katika kiti chako hichi ni hao watoto wa Bani Israeli. Hawa mliofanya watumwa na kuwaadhibisha na kuwatesa katika kazi, basi hawa mmoja wao watatoka, watakuwa ni sababu ya wewe kuangamia. Ikawa la kaota tu haya, basi mwaka mmoja achinja watu wote, wanaume wote, mwaka pili waache haya. Ndio Harun tena mkubwa wake Musa kaja katika yule mwaka ambao hawachinjwi, lakini Musa ili Mwenyezi Mungu aoneshe miujiza yake kazaliwa katika umri wa nini? Umri katika ule mwaka wa kuchinjwa watoto wa Bani Israeli wakizaliwa. Na ndio alafu tena baada hivyo akalelewa ndani ya nyumba yake mwenye Firaun huyo huyo, kikulacho kibongoni mwako uko huko ndani, ndo atakayekuwa ndo sababu kuwa wewe kuteketea na kuangamizwa. Subhanallah. Kwa hivyo Firaun na haya yote aliyofanya, na huyu hawa qaumu Lut na aliyofanya, sababu hizi mbili kubwa hizi katika jaraim albashia, crimes za upotofu mkubwa, hawa wamesababishwa kutaja Mwenyezi Mungu sama Allahu nini al-khati'a, wametumia neno nini bil khati'a. Wajaa Firaun wa man qablahu almutafikatu bil khati'a, bif'li al-khati'a, yani kwa kitendo cha nini, cha makosa makubwa. Khati'a al-khit al-akbar, makosa makubwa kabisa, wal ithm al-kabir والذنب الكبير, dhambi kubwa al-khati'a. Manake khati'a na atia yametumika maneno haya, taghia lugha ya surati Al-Haqqa. Kwa hivyo khatia ni kosa kubwa sana, na ndio kwa maana katika sura hii inataja bi khatia, inakuja la yaakuluhu illa al-khati'un, sio mukhti'un, illa al-khati'un. Aya ngapi ile? Iko huku mbele. Tayib. Kwa hivyo ukitazama neno hili khatia katika maneno ambayo na hii tofauti, kuna khataa na akhtaa. Mtu akisema khataa mimi amekosa, lakini kwa kusudia. Akisema akhtaa basi amekosa ghair mutaamid, bila ya kusudia. Laqad akhtaa fi dhalik, kataka kufanya kitu cha sahihi lakini amekosea, akhtaa, amekosa. Na hiyo inakuwa mtu mukhti ni yule mtu aliyekosa. Kwa hivyo ukisema khatiun, wale watu waliofanya maksudi, la yakulu illa alkhatiun. Na alipokuja katika surati Iqra imesema nini? Nasiyatin, ni hicho kichwa chake vilivyoteketezwa katika moto. Nasiyatin kadhibatin khati'atin, khatia ndio yenye kufanya makosa maksudi, kwa sababu binadamu anaofanya yote kwa akili yake, akili ya hii nasia, lanasfa'an bin nasiya, tutamteketeza katika adhabu kwa kichwa chake, ubongo wake uliokuwa katika sehemu ya mbele ya kichwa, katika nasia hiyo ndio kadhiba, ndio yenye kufanya makosa, hiyo ndio khatia, ndio yenye kufanya nini, dhambi na maasi yote ni sababu. Kwa hivyo khatia, khataa na akhtaa Tofauti. Kwa hivyo hapa inatumika khatia, khatia bil khatia, ujue kwamba ni dhambi kubwa sana, eh? Watu wanasema ijaba khatia, makosa katika lugha, ijaba ya madhambi haiwezi kuwa. Na hii walimu na walimu hasa katika lugha ya Kiarabu wanafanya makosa, ijaba khatia, aseme nini? Ijaba khata basi. Kwa hivyo kosa katika lugha ambalo mutadawila baina nas baina nas mutaalimin, watu waliokuwa na ilmu katika lugha ya Kiarabu, wakiwa asili ya Kiarabu, na utaona hata katika mitandao, katika redio, katika wanafanya kosa hili kubwa. Khatia akitizama katika Qur'ani, basi khatia ni kosa, dhambi, madhmum, mudhnib, khatia. Na kwa hivyo tukiendelea kwamba alafu unasema nini katika aya hii? Fa'asaw rasula rabbihim, fa'asaw, basi wakamwasi rasula rabbihim, mtume wa Mola wao mlezi. Faakhadhahum akhdhatan rabia, faakhadhahum, akakamata, akhdhatan, kwa mkamato, rabia, uliozidi nguvu mkamato. Rabia akhdhatan murtafi'a, rabia bimaana sehemu murtafi ilikuwa juu, murtafi'atun tarbu ala ma yatawaqqa'un, inapindukia yoyote yale walikuwa wakiyategemea, jinsi ilivyokuwa mkamato ulikuwa mkubwa. Na rabwa, rabwa bimaana sehemu murtafi, palipoinuka katika ardhi. Wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, tukamchukua yeye Isa ibn Maryam wa ummuhu, na mamake, tukaweka wa awainahuma, tukapekelea katika makimbilio ambayo nini, ila rabwatin, pahala palipoinuka penye nini, dhati qararin, penye utulivu, wa ma'in, na kuna maji, ikawa amekaa alipojifungua. Kwa hivyo hapa maanake rabwa pahala pa juu. Kwa hivyo hapa rabia bimaana juu ya jambo lote, ulu bimaana nini, akhdhat rabia. Hebu imagine mkamato wa juu, adhabu, halak, kuangamizwa kuliko juu kabisa, maana. Na hapa ndio unaona hizi vocabulary, tizama almufradat min qamus alutu atia, tumesema kupindukia mipaka katika nini, katika jeuri na kupinga na nini. Kwa hivyo imetumika neno na atia, tughyan, taghiya, rabia, atia. Hata hapa rabia, na Mwenyezi Mungu atoe akhadhnahum akhdha rabia, mlolongo wa maneno ya nini, ya utukufu wa jambo, ukubwa wa jambo katika mambo ya nini ya wanasema qamus al-utu, ata faata utuwan. Kwa hivyo hapa utaona na tughyan, na Mwenyezi Mungu akatumia hata neno hilo inna lamma tagha alma, yalipindukia mipaka katika ni kufurika yani. Tayeb, tukija hapa wajaa Firaunu waman qablahu walmutafikatu bilkhati'a fa'asaw, basi fa'asaw, wakamasi hawalutaja juu Firaunu waman qablahu walmutafikat, wote fa'asaw rasul rabbihim. Tayeb, hapa المفروض iwe fa'asaw rusula rabbihim, walioasi mitume yao. La, fa'asaw rasula rabbihim, kila mmoja, kila umma umemasi rasul wake, kila umma katika hawa wamemasi rasul wake. Kwa hiyo fa'asaw, huyu hawa asaw rasul rabbihim, wa hadhihi al-umma asat rasul rabbihim wa ila akhirih. Kwa hivyo utaona hapa rasul, kwa sababu jumbe ni mmoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maamrisho ni yale yale, mitume wanakhtilafiana kwa umma mbalimbali, lakini ujumbe mmoja. Kwa hivyo rasul hutumika kama kwamba ni moja, kwamba nini ni mmoja kwa wote. Alipokuja katika masala ya Nabii Musa na Harun, anaambiwa Mwenyezi Mungu, faatia Firauna, nendeni Kwa Firaun, faqula, na mseme nyote wawili ya Musa wa Harun pamoja, sema inna, hakika sisi rasulu rabbil alamin, katika Shuara aya 16. Faqula, semeni inna, hakika sisi sote wawili, mimi Musa na ndugu yangu kakangu Harun, inna rasulu, sio rasula wawili, sio inna, sisi ni mjumbe, kama kwamba ni rasuli mmoja, kwa sababu ujumbe ni mmoja kwa sote wawili. Kazi yetu sisi ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, risala min Allah, eh? Inna rasulu rabbil alamin, eh? Na imekuja aya nyingine katika Taha, faqula inna rasula, na mseme yote wawili katika Taha aya 47 kwamba sisi wawili rasula, mitume wawili, eh? Rabbika, ewe Firaun, Mola wako, sisi wajumbe wawili kutoka kwa Mola wako. Farsil maana bani Israil, waache huru, waache waingie katika dini ya Mola wako. Kwa hivyo ukitazama ilivyokuwa, mwenye kuyote atakayempinga mtume yote katika mitume, basi kisha kuwa kafir. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Lazima waamini mitume yote, na mitume yote wamekuja kwa risala moja, amri moja, mwabudu Mwenyezi Mungu, mumtii yeye, hakuna Mungu yote msimshirikishe, au sio? Kwa hivyo hii ni kwamba hii ni risala yenyewe. Kwa hivyo anayetumwa kwa kuwapasha kaumu yake kwa anakuwa ni rasulillah kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitizama kwamba hii rasul huweza kutumika, kadhabat adun almursalin, Ad qaum Hud wamekuja na mtume mmoja Hud, lakini kadhabat adun almursalin, hadha adul mursalin, Ad wamewakufuru, wamekataa wote ambao walikuwa mtume. Hakuna mtume yote la fulani wala fulani, tunawasikia majina yao waongo wote hao, hakuna mtume wala wewe Hud sio mtume wetu. Kwa hivyo kadhabat adu almursalin, wamewapinga wote. Na imekuja nini? Kadhabat qaumu nuhin almursalin, qaumu Nuh pia wamewakadhibisha almursalin, mitume. Kwa hivyo utaona kwamba kauli ilipokuja fa'asaw rasula rabbihim, kwa kaumu zotajwa hapa, Firaun na Mutafikat na waliokuja kabla yao wote hawa, fa'asaw rasula rabbihim, naam, rasula min jinsi rasula, jins, na inatumika jins kwa niaba ya wengi, ile aina ya rasul. Kwa hivyo rasul rabbihim fa akhadhahum akhdhatan rabia, na wote hawa wametiwa mbaroni na akhdh, na akhdh kwa Mwenyezi Mungu ni kwa ule kuangamiza kwake. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima, na basi ndio hivyo ule mkamato wa Mola wako anapoikamata mji mzima, idha akhadha alqura wa hiya dhalima, sio kama akhadha hivi tu, wa hiya dhalima, na ikiwa katika dhulma, inna akhadhahu nini alimun shadid, akhdhahu mkamato wake, maangamizi yake yanafanya Allah yenye kuuma na wakali, shadid, inna akhadhahu alimun shadid. Kwa hivyo unaona neno fa akhadha akhdha, na ukiona akhdha bimaana akhdha wahda basi moja tu. Mwenyezi Mungu hakuna nimekosea hapa hapa, imepungua, acha nifanye tena, hakuna. Mwenyezi Mungu kun fayakun, basi mambo yake yote akhdha idha dukata dakatan wahida, pigo moja tu basi jabali milima huvurugwa vurugwa, sio kama chembe nyembamba za mchanga, huja zikawa ndogo zaidi mpaka kama vumbi ikawa nini linatawanyika hewani. Yani sasa hivi vitu vyote ukitizama hata ukitumia ngumu gani gani za mashini huwezi ukasaga vitu mpaka ukageuza kwamba kama vumbi ikanaruka, si rahisi. Unabakisha mchanga unakuwa mwembamba laini, lakini haupeperuki juu kama vumbi. Lakini watakunu jibalu kalihni manfush, au nini, alqari'atu alqari'a madha yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth, watu watakuwa kama nini, farashi, vipepeo waliotawanyika juu katika hewa, wanapanda ila rabbihim yansilun, wanapaa kwenda juu kwa Mola wao kwa ajili ya hisabu, wanatoka min alajdathi siraan, mbio. Basi ukitazama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhdha sarabia Kamato mkubwa, alulu a'la min tasarrufatikum min tasawwurikum, kubwa kuliko hata vile mmekaa mkafikiria ukubwa wake. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa akhadhahum akhdhatan rabiyah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tasita inshallah siku moja mbili tatu, alafu tutaendelea. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.